Vodacom, kazi ni kwako.
Jitihada za serikali, wananchi na washirika wetu wa maendeleo zimetuwezesha kutekeleza mipango mikuu ya maendeleo katika kipindi cha mwaka mmoja uliopita kwa kuzingatia dira ya maendeleo ya mwaka 2020, MKUZA sehemu ya pili na ilani ya uchaguzi mkuu ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2010 hadi 2015 tulioitekeleza kwa kiwango kilichokadiriwa kufikia asilimia 90 pamoja na malengo ya milenia. Maelezo nitakayotoa yanadhihirisha mafanikio yaliyopatikana katika mwaka 2015. Ndugu wananchi, katika mwaka 2015 Tume ya Mipango ya Zanzibar imeratibu mapitio ya mkakati wa kukuza uchumi na kupunguza umaskini, yaani MKUZA sehemu ya pili, unaomaliza muda wake mwezi wa Juni mwaka huu. Rasimu ya mwanzo ya mkakati mpya imefikia hatua ya kuchangua maoni na wahusika mbalimbali na inategemewa kuanza kutumika rasmi katika bajeti ya mwaka 2016-17. Vile vile serikali imefuta sheria namba 1 mwaka 1999 ya miradi ya maridhiano na kutunga sheria mpya ya mashirikiano baina ya sekta ya umma na sekta binafsi namba 8 ya mwaka 2015. Ni matumaini ya serikali kwamba wawekezaji binafsi watatumia fursa ya mashirikiano baina ya sekta hizo mbili kupitia sheria mpya kwa lengo la kuongeza tija na ufanisi. Ndugu wananchi, kutokana na umuhimu wa utafiti, serikali kupitia Tume ya Mipango kushirikiana na COSTECH inatayarisha mpango wa utafiti wa Zanzibar wenye kushirikisha sekta zote. Rasimu ya awali ya mwongozo wa utekelezaji wa utafiti imetolewa ili kazi ya utafiti ifanyike kitaalam kwa lengo la kupata taarifa sahihi na kuondoa kero za wananchi. Katika mwaka 2014 serikali iliandaa programu maalum ya utekelezaji wa matokeo ya ustawi kwa kupitia mfumo wa maabara katika sekta ya utalii, uimarishaji wa biashara na upatikanaji wa rasilimali fedha. Utekelezaji wa programu hizi umeonyesha mafanikio ya kutia moyo. Kwa sasa Tume ya Mipango iko katika hatua ya matayarisho ya maabara nyingine ya elimu na afya kwa kushirikiana na taasisi zinazohusika. Maabara hizo zinatarajiwa kufanyika mwaka huu. Ndugu wananchi, licha ya kuendelea kuwepo kwa matukio mbalimbali yanayoathiri kasi ya ukuaji wa uchumi wa dunia, uchumi wetu umeendelea kuimarika katika kila mwaka. Mwaka 2014 pato halisi la taifa lilikuwa na kufikia asilimia 7. Hali hii imechangiwa zaidi na kuimarika kwa sekta ya viwanda na sekta ya huduma kwa kuongezeka kwa idadi ya watalii wanaoingia nchini kutokana na kuwepo vivutio vya utalii na amani na utulivu wa nchi yetu. Kadhalika, pato la mtu binafsi limeongezeka hadi kufikia shilingi milioni 1,552,000 sawa na dola za Kimarekani 939 kwa mwaka 2014 na Tanzania shilingi milioni 1,384,000 sawa na dola za Kimarekani 866 kwa mwaka 2013, hilo likiwa ni ongezeko la asilimia 12.1. Kwa mujibu wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2010-15, pato la mtu binafsi lilitarajiwa lifikie shilingi za Kitanzania 884,000 ifikapo mwaka 2015. Ni dhahiri kwamba pato la mtu binafsi limepindukia kiwango kilichokadiriwa kwenye ilani ya uchaguzi ya chama chetu. Ndugu wananchi, katika kipindi cha robo mwaka ya kwanza ya mwaka huu ya mwaka 2015, kasi ya ukuaji wa uchumi imefikia asilimia 6.1 na katika robo ya pili ya mwaka 2015 imefikia asilimia 7. Kuendelea kuimarika kwa hali ya uchumi kwa robo ya kwanza na robo ya pili ya mwaka 2015 kumetokana na kuimarika kwa sekta ya viwanda, sekta ndogo ya malazi, huduma za chakula, huduma za fedha, ufugaji, bima pamoja na ukuaji wa sekta ndogo ya ujenzi. Katika mwaka 2015, kasi ya mfumuko wa bei za bidhaa na huduma nchini imeendelea kuwa na tarakimu moja kutoka asilimia 5.6 mwaka 2014 hadi asilimia 5.7 mwaka 2015. Serikali inaendelea na juhudi zake za kudhibiti kasi ya mfumuko wa bei nchini kwa kupunguza ushuru wa bidhaa muhimu zinazoingizwa nchini na kuwasaidia wakulima kwa kuwapatia pembejeo kwa bei nafuu ili kuongeza uzalishaji wa mazao. Ndugu wananchi, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeongeza ufanisi katika kuimarisha ukusanyaji wa mapato na kudhibiti uvujaji wa mapato hayo.
Katika kipindi cha miezi 6 ya kwanza ya mwaka wa fedha 2015/16, mapato ya ndani yalifikia bilioni 184.4, bilioni 188.4 ikilinganishwa na kipindi hicho kwa mwaka 2014/15 ambapo zilikusanywa bilioni 172.5, sawa na ongezeko la mapato la asilimia 9.2. Vile vile serikali inaendelea na juhudi za kuimarisha mapato ikiwemo kupunguza misamaha ya kodi katika baadhi ya miradi ya uwekezaji na kufanya marekebisho ya viwango vya ada mbalimbali. Kadhalika, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeanzisha kodi mpya ya miundombinu ili kuhakikisha tunakuwa na fedha za kuendeleza na kuitunza miundombinu yetu. Ndugu wananchi, serikali iliendelea kuwashajisha wawekezaji wa ndani na nje kuwekeza katika sekta zote za kiuchumi na kijamii. Katika kipindi cha mwezi wa Januari hadi Disemba mwaka jana, jumla ya miradi 31 yenye dola za Kimarekani milioni 316 iliidhinishwa katika sekta mbalimbali za miradi hiyo. Miradi mingi ni ya utalii. Miradi hii itakapomalizika itatoa nafasi za ajira 2500. Juhudi kubwa zinafanywa zilizopelekea kuanzishwa kwa utekelezaji wa kuendeleza maeneo huru ya uchumi kwa vitendo. Mradi wa ujenzi wa mji mpya wa Fumba umeanza, ambapo kiwanja kikubwa cha maziwa cha kampuni ya Azam kimejengwa na kimeanza kazi Julai mwaka 2014. Mji huu utajumuisha ujenzi wa nyumba mpya 650 zitakazouzwa kwa watu mbalimbali. Ujenzi wa nyumba hizo unatarajiwa kuanza Februari mwaka huu. Kadhalika, bandari ndogo itakayotoa huduma kwa wananchi na wageni itajengwa katika eneo hilo. Serikali kwa kushirikiana na kampuni ya Union Property Developer na Coastal Dredging hivi sasa inaendelea na ujenzi wa miundombinu ikiwemo barabara mpya zenye upana wa mita 15, mita 30 na baadhi yake zitakuwa na upana wa mita 60. Ndugu wananchi, kwa upande wa mkoa wa Kaskazini Unguja, mradi wa ujenzi wa mji wa kisasa wa kibiashara pamoja na hoteli kubwa za kisasa, nyumba za kuishi na uwanja wa ndege mdogo pamoja na uwanja wa kimataifa wa golf ambao utakuwa wa kisasa vitajengwa huko Matemwe. Kampuni ya Penny Royal ya Gibraltar imetenga dola za Kimarekani milioni 800 kwa ajili ya mradi huu. Kampuni hiyo hivi sasa inaendelea na ujenzi wa barabara ya kisasa inayotoka Mkwajuni kupitia Kijini hadi Mbuyutende na imefikia hatua nzuri ya ujenzi. Katika kuendeleza eneo la Bwawani, mnamo mwezi wa Novemba mwaka jana, serikali ilitia na saini mkataba na kampuni ya Quality Group Limited ambayo itaanzisha mradi mkubwa wa kuendeleza hoteli ya Bwawani na maeneo yanayoizunguka. Kampuni hiyo imetenga dola za Kimarekani zipatazo milioni 200 zitakazotumika kwa ajili ya kuifanya matengenezo makubwa hoteli ya Bwawani ili ifike kiwango cha hoteli ya nyota 5. Kadhalika, kampuni hiyo ya Quality Group Limited itajenga majengo ya biashara na kituo cha mikutano cha kimataifa katika eneo hilo la Bwawani. Aidha, serikali imeidhinisha mradi wa uimarishaji wa hoteli ya Mtoni Marine wenye lengo la kutengeneza ufukwe maalum kwa ajili ya mapumziko ya wageni na wenyeji. Sambamba na uimarishaji huo utaanzishwa mji mdogo wa kisiwa kwa lengo la kuikuza sekta ya utalii. Kisiwa hichi kitajengwa kwa kuifukia sehemu ya bahari. Ndugu wananchi, uongozi wa mfuko wa hifadhi ya jamii nao umeshajika kuwekeza katika ujenzi wa majengo ya kisasa ili kubadilisha taswira ya Zanzibar. Katika mwaka huu wa fedha wa mwaka 2015/16, ZSSF imeanza kutekeleza mradi wa ujenzi wa nyumba za kisasa katika eneo la Mbweni Unguja. Mradi huu unajumuisha ujenzi wa jumla ya majengo 18 ya ghorofa 7 kila moja, na yatapomalizika zitapatikana nyumba 252, yani flats. Mradi huu unatarajiwa kumalizika katika kipindi cha miaka mitatu ijayo. Ndugu wananchi, katika mwaka 2015 suala la kuimarisha mazingira ya biashara lilipewa umuhimu mkubwa. Serikali ilichukua hatua ya kuhakikisha kwamba bidhaa za chakula zinakuwepo nchini wakati wote. Takwimu zilizopo zinaonyesha Kwa katika kipindi cha mwaka 2015 hakukuwa na upungufu wa bidhaa hizo. Serikali imeanzisha baraza la kusimamia utoaji wa leseni kwa lengo la kuweka mfumo mzuri na ulio bora zaidi katika utoaji wa leseni na vibali vya biashara. Serikali ya Mapinduzi Zanzibar ilinunua jumla ya tani 2826.5 za karafuu zenye thamani ya shilingi za Kitanzania bilioni 39 na milioni 500 kutoka kwa wakulima katika mwaka 2014-15 hadi kufikia tarehe 4 Januari mwaka huu. Serikali ilinunua jumla ya tani 3235.1 zenye thamani ya shilingi za Tanzania bilioni 45.3. Kwa upande wa mauzo kwa mwaka 2014-15 serikali iliuza nje ya nchi jumla ya tani 2766.2 za karafuu kavu zenye thamani ya shilingi za Tanzania bilioni 53.3. Kwa mwaka 2015-16 hadi kufikia tarehe 31 Disemba mwaka jana, serikali imeuza karafuu nje ya nchi tani 2122 zenye thamani ya shilingi za Kitanzania bilioni 36. Msimu wa karafuu wa mwaka huu bado unaendelea na wakulima wanaendelea kuuza karafuu zao za ZSTC, na matarajio ya serikali ni kununua tani 5500 za karafuu. Kadhalika, katika kipindi cha mwaka 2014-15 serikali ilitoa mikopo ya shilingi za Tanzania milioni 342.3 kwa wakulima 126 wa karafuu Unguja na Pemba. Mikopo hiyo imewasaidia kununua pembejeo na vitendea kazi. Nachukua nafasi hii kuwapongeza wakulima wa Unguja na Pemba kwa juhudi zao walizozichukua katika kuliendeleza zao la karafuu kwa kushirikiana na serikali. Aidha, kwa lengo la kuliendelesha zao la karafuu, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ilizindua mfuko maalum wa maendeleo ya karafuu wa Zanzibar, ambapo shirika la ZSTC limeweza kulipa fidia kwa walioanguka kwenye mikarafuu na wamelipa jumla ya shilingi milioni 60 na kutoa mikopo kwa watu kadhaa. Ndugu wananchi, juhudi za kufufua viwanda zilipata mafanikio zaidi katika mwaka 2015 ikilinganishwa na miaka iliyopita. Bidhaa zilizozalishwa viwandani mwaka 2015 zikiwemo maziwa, sukari, maji ya kunywa, unga wa ngano, juisi, sabuni, bidhaa za nguo na viungo mbalimbali zilizokuwa na thamani ya shilingi za Tanzania bilioni 136, likiwa ni ongezeko la asilimia 5.51 ikilinganishwa na mwaka uliopita, ambapo bidhaa zilizouzwa nchini zilikuwa na thamani ya shilingi za Tanzania bilioni 128.9. Kuimarika kwa viwanda vyetu kutaongeza ajira kwa wananchi na kupunguza umaskini. Ndugu wananchi, serikali imepanga na kutekeleza mikakati mbalimbali ya kuendeleza sekta ya utalii ambayo hivi sasa ndio sekta kiongozi kwa uchumi wetu. Wawekezaji wameshajishwa katika ujenzi wa hoteli ambapo hivi karibuni hoteli mpya ya Park Hyatt ilifunguliwa hivi karibuni. Kamisheni ya utalii imejitangaza katika masoko mapya ya China na India. Kamisheni hiyo imefungua ofisi ya uwakala huko Mumbai, India kwa lengo la kuimarisha utalii, huduma za utalii na upatikanaji wa ajira. Hatua zimechukuliwa kwa kuanzisha mafunzo ya fani mbalimbali za utalii yanayotolewa katika kiwango cha stashahada katika chuo cha Maruhubi na shahada na stashahada katika Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar. Katika mwaka wa mafunzo uliomalizika hivi punde, wanafunzi 1028 wamemaliza masomo yao kwenye vyuo hivyo. Katika mwaka ujao tunatarajia chuo cha utalii cha Maruhubi kitaunganishwa na Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar, yani SUZA. Katika mwaka 2015 watalii waliendelea kuitembelea Zanzibar kutokana na vivutio vizuri viliopo pamoja na kuwepo amani na utulivu. Jumla ya watalii 254,699 waliitembelea Zanzibar katika kipindi cha mwezi wa Januari hadi Novemba mwaka jana. Wito wangu kwa wananchi ni kwa tuendelee kushirikiana katika kulifanikisha lengo letu la utalii kwa wote, ili mafanikio haya tulionayo yapatikane zaidi na ya zaidi na yazidi kuimarisha uchumi wetu. Ndugu wananchi, jitihada kubwa imefanywa na serikali katika kuimarisha sekta ya kilimo kwa lengo la kuhakikisha kuwa uhakika wa chakula na lishe unakuwepo.
Serikali imeendelea kutoa ruzuku kwa asilimia 75 kwa wakulima ya gharama za pembejeo za kilimo na huduma za matrekta kwa ujumla kwa Unguja na Pemba. Katika msimu wa kilimo mwaka 2015-16 tayari tani 750 za mbolea na lita 15,000 za dawa ya kuulia magugu zimenunuliwa kwa lengo la kuwapa wakulima ili wakiimarishe kilimo. Kuhusu kilimo cha mpunga wa umwagiliaji maji, serikali imekamilisha awamu ya kwanza ya utekelezaji wa mpango wa ujenzi wa miundombinu ya umwagiliaji maji ambao ukimalizika utaongeza uzalishaji wa mpunga kutoka kiwango cha sasa cha wastani ya tani 30,000 kwa mwaka hadi kufikia tani 45,000 kwa mwaka. Shughuli za utafiti katika taasisi ya kilimo Kizimbani nazo zimeimarishwa. Na kuhusu chuo cha kilimo cha Kizimbani, jumla ya wahitimu 93 wamemaliza masomo ya stashahada na cheti kwa mwaka 2015, na tunatarajia wahitimu hawa wataajiriwa ili kuongeza nguvu katika shughuli za ugani na ufugaji. Kwa upande wa uendelezaji wa mali asili, serikali inaendelea kusimamia ulinzi na udhibiti wa misitu yetu ikiwemo msitu mkuu wa Jozani kwa Unguja na msitu mkuu wa Ngezi kwa Pemba, pamoja na misitu mingine ya asili kwa kushirikiana na wananchi. Juhudi zinaendelea kufanywa kuwahamasisha wananchi juu ya ufugaji wa nyuki wa kisasa. Ndugu wananchi, juhudi zilizofanywa katika kuendeleza sekta ya uvuvi katika mwaka 2015 kwamba kiwango cha samaki waliovuliwa kilifikia tani 31,439 na samaki hao waligharimu jumla shilingi bilioni 123.80 ikilinganishwa na tani 30,000 zilizovunwa mwaka 2014 zenye thamani ya shilingi bilioni 116.3. Ongezeko hili ni sawa na asilimia 6. Uzalishaji wa zao la umeongezeka kutoka tani 13,301 mwaka 2014 hadi kufikia tani 15,076 mwaka 2015. Ongezeko hili ni sawa na asilimia 13. Hivi karibuni serikali inatarajia kuanza utekelezaji wa ujenzi wa kituo cha kuzalisha vifaranga vya samaki huko Betras kwa ufadhili wa shirika la maendeleo ya Korea, yani KOICA. Kadhalika, serikali imetiliana saini makubaliano ya awali na kampuni ya Hydro kutoka Sri Lanka ambayo itawekeza katika kiwanda cha kutengenezea boti zenye urefu wa mita 6 na mita 9 kwa ajili ya wavuvi wadogo wadogo na mita 18 zitakazofikia bahari kuu. Vile vile kampuni hiyo itaweka mitambo ya kusindika samaki na mazao mengine ya bahari. Kadhalika, serikali inategemea kuanzisha mradi wa ujenzi wa diko la kisasa huko Malindi katika mwezi wa Novemba mwaka huu. Mradi huu unafadhiliwa na serikali ya Japan na unategemea kugharimu dola za Kimarekani milioni 9.3 na unatarajiwa kumalizika katika kipindi cha miaka miwili ijayo. Madhumuni makubwa ya mradi huu ni kuwawezesha watumiaji wa diko la Malindi kuuza na kununua samaki wao wakiwa katika kiwango bora, kuongezea tija wavuvi, wachuuzi, madalali na wafanyabiashara wadogo wadogo wa diko hilo la Malindi, pamoja na kuweka mazingira mazuri ya kuweka vyombo vya uvuvi baharini. Ndugu wananchi, kuhusu sekta ya ufugaji, juhudi kubwa zimefanya ya kuendeleza wafugaji wetu kupitia programu mbalimbali. Juhudi hizo zimeleta hamasa kubwa katika ufugaji wa kisasa na kuongeza idadi ya wafugaji wa ng'ombe na mbuzi wa maziwa kutoka wafugaji 9795 mwaka 2014 hadi kufikia wafugaji 10,082 mwaka 2015, na ongezeko hili ni sawa na asilimia 2.9. Juhudi hizi zimepelekea kuwepo ongezeko kubwa la uzalishaji wa nyama na maziwa. Kwa lengo la kuendeleza wafugaji, jumla ya wafugaji 16,819 walitembelewa na kupata mafunzo ya kitaalamu na ufugaji bora wa ng'ombe, mbuzi, kuku na mifugo mingine. Idadi hiyo ni sawa na asilimia 84 ya lengo la kuwafikia wafugaji 20,000. Vile vile wawekezaji wa ndani wameshajiishwa ili wawekeze katika vikundi vidogo vidogo vya kuongeza thamani bidhaa za mifugo. Aidha, katika lengo la kukabiliana na maradhi mbalimbali ya mifugo, serikali inaendelea kuziimarisha huduma za uchunguzi wa maradhi ya mifugo kwa kuongeza wataalamu, vifaa na kuimarisha miundombinu ya maabara huko Maruhubi, pamoja na kuendeleza ujenzi wa miundombinu ya mifugo ikiwemo vituo vya karantini na vituo vya uzalishaji. Ndugu wananchi, katika kukabiliana na changamoto za kimazingira, serikali imeandaa na kupitisha sheria mpya ya usimamizi wa mazingira namba 3 ya mwaka 2015. Lengo kuu la sheria hiyo ni kuimarisha uhifadhi wa mazingira nchini. Aidha, kupitia sheria hiyo, serikali imeanzisha mamlaka ya usimamizi wa mazingira, yani ZEMA, ili kushughulikia masuala muhimu yanayohusu mazingira na kuhakikisha kwamba kila mmoja wetu anazingatia masharti ya sheria ya mazingira. Jitihada zinaendelea kuchukuliwa na serikali kwa kushirikiana na washirika wa maendeleo katika kukabiliana na athari za mazingira, pamoja na kuchukua hatua mbalimbali na hatua madhubuti za vitendo vya uharibifu wa mazingira vinavyosababishwa na shughuli za ujenzi, ukataji miti ovyo, utupaji taka ovyo hasa mifuko ya plastiki ngumu, pamoja na vifaa vya kielektroniki. Katika kukabiliana na uharibifu huu wa mazingira, jumla ya mikoko milioni 50 inakisidiwa kupandwa katika hekta 20 katika maeneo 9 ya Unguja na Pemba ili kuhuisha maeneo yaliyokatwa mikoko mingi sana. Ndugu wananchi, kuhusu miundombinu katika mwaka 2015 serikali imekamilisha ujenzi wa barabara za lami ambazo ni barabara ya kutoka Konde hadi Wete yenye urefu wa kilomita 1 kilomita 15 na kutoka Wete hadi Konde yenye urefu huo huo wa kilomita 15. Ujenzi wa barabara za lami unaoendelea katika barabara ya Ole hadi Kengeja huko Pemba yenye urefu wa kilomita 35 umefika katika hatua nzuri za kilomita 14 katika awamu ya kwanza. Kwa barabara za Unguja, ujenzi unaendelea kwa barabara ya Jendele inayopitia Cheju hadi Unguja Kuu Kaibona yenye urefu wa kilomita 11.7 na barabara inatoka Koani hadi Jumbi yenye kilomita 6.3 na ile ya Mwanakwerekwe kuelekea Fuoni urefu wa kilomita 4 ujenzi wake umeanza hivi karibuni. Kadhalika, serikali inaendelea kufanya matengenezo makubwa barabara inayotoka Ole kuelekea Konde ambayo ujenzi wake unaanzia pale Meli Tano njia panda hadi Chwale huko Pemba, ambayo tayari imefumuliwa yote na kutengenezwa. Hatua ya pili itaendelea kuanzia Chwale hadi Konde. Katika mwaka wa fedha 2015/16 serikali kwa upande wa Unguja ina lengo la kujenga barabara ya Bububu kupitia Mahonda hadi Mkokotoni yenye urefu wa kilomita 30, barabara ya Matemwe Mbuyu Tende hadi Muyuni urefu wa kilomita 11.5 na barabara ya Pale Kiongole kilomita 5, Mkwajuni Kijini Mbuyu Tende ambayo tayari nimeitaja kabla, barabara ya Fuoni hadi Kombeni yenye urefu wa kilomita 7. Kwa upande wa Pemba itajengwa upya ile barabara maarufu kutoka Chake Chake kwenda Wete ya zamani kupitia Ziwani yenye urefu wa kilomita 22. Wito wangu kwa wananchi ni kuendelea kuzitumia barabara zetu hizi na kutoa ushirikiano mkubwa kwa serikali na wakandarasi wanaojenga barabara zetu hizi. Ndugu wananchi, kuhusu ujenzi wa bandari mpya Mpigaduri, serikali imekamilisha matayarisho yote ya bandari hiyo katika mwaka uliomalizika mwaka jana. Ujenzi wa bandari hiyo unategemewa kuanza katika robo ya kwanza ya mwaka huu, yani baada ya mwezi huu wa Januari na mwezi wa Machi. Aidha, katika mwaka 2015 serikali imejenga gati dogo katika kisiwa cha Tumbatu inayotarajiwa kumalizika Februari mwaka huu, na ikikamilika matengenezo yake basi itaondosha matatizo ya wazee wetu ndugu zetu pale Tumbatu. Kadhalika vile vile tunajiandaa kufanya matengenezo jengo la abiria la bandari kuu ya pale Malindi. Katika azma ya kuimarisha usafiri wa barabarani, usafiri wa baharini, mtakumbuka kwamba tumekuwa tukishughulika kutengenezesha meli mpya, meli ambayo tumeipa jina la Mapinduzi namba 2. Meli hii imetengenezwa huko katika Jamhuri ya Korea, yani Korea Kusini, na kampuni ya Daewoo. Meli hii iliwasili hapa nchini tarehe 2 Disemba mwaka huu. Meli ya Mapinduzi 2 ina uwezo wa kuchukua abiria 1200 na mizigo tani 200. Imeanza ratiba zake rasmi tarehe 8 Januari kwa safari ya kwenda Pemba.
Na juzi ilikwenda tena Pemba mara ya pili, na jana aliwasili asubuhi kuwaleta ndugu zetu kuja kusherehekea sherehe za Mapinduzi pamoja nasi. Hata hivyo, serikali imeamua kununua meli nyingine mpya ya mafuta badala ya sasa ya Ukombozi iliyopo. Ndugu wananchi, katika hatua za kuimarisha usafiri wa anga, serikali imechukua hatua madhubuti ya kukamilisha ujenzi wa jengo jipya la abiria katika kiwanja cha kimataifa cha Abeid Amani Karume. Katika mwaka 2015 tulikamilisha na kuzindua mradi wa ujenzi wa majengo ya ndege, maegesho ya ndege na njia ya kupitia ndege katika kiwanja hicho. Aidha, kiwanja cha ndege cha Pemba kimeimarishwa na juzi tu tumekimaliza kukiwekea taa na taa zenyewe za kisasa. Tarehe 7 Januari tulikizindua rasmi. Hatua inayofuata sasa ni ujenzi wa jengo jipya la abiria la kisasa huko Pemba, kuongeza urefu wa njia kurukia ndege na kutulia ndege kutoka urefu wa kilomita 1.5 hadi ifikie kilomita 2.5. Katika kutekeleza mpango huu, serikali tayari imekubaliana na Benki ya Maendeleo ya Afrika katika utekelezaji wa mpango huu. Ndugu wananchi, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeendelea na kazi ya usambazaji wa umeme vijijini. Katika kipindi cha mwezi wa Januari hadi Disemba mwaka jana, kazi kubwa ya uwekaji wa laini za umeme imefanywa, ambapo kilomita 47.25 za laini ndogo na kilomita 31.85 za laini kubwa ya umeme zimewekwa Unguja na Pemba. Kazi ya kupeleka umeme katika kisiwa cha Makoongwe na kisiwa Panza huko Pemba imekamilika na sasa umeme kwenye visiwa hivyo unawaka. Nalipongeza shirika la umeme la Zanzibar ZECO kwa kukamilisha kazi ya kuvusha umeme chini ya bahari na kupeleka kwenye visiwa hivi kwa wakati uliopangwa. Kisiwa cha Shamiani kilichopo katika wilaya Mkoani Pemba kinatarajiwa nacho kupata umeme katika mwaka huu wa fedha. Ndugu wananchi, vile vile jitihada za kushughulikia utafutaji wa mafuta na gesi asilia, serikali tayari imekamilisha rasimu ya sera ya mafuta na gesi asilia. Kuhusu sheria ya mafuta na gesi asilia, rasimu yake ipo katika hatua za mwisho na matayarisho na inatarajiwa kukamilika baada ya muda si mrefu. Nachukua nafasi hii kwa kumpongeza kwa dhati sana Rais mstaafu wa Serikali ya Awamu ya Nne ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Mrisho Kikwete kwa kuhakikisha kwamba kabla ya kuondoka madarakani suala la Zanzibar kusimamia mafuta na gesi yake wenyewe limepatiwa ufumbuzi. Sheria ya Bunge mwaka jana ilitungwa ambapo sasa Zanzibar itakuwa na uwezo wa kuchimba mafuta na gesi yake wenyewe kwa kutunga sheria yake wenyewe itakayosimamia nishati hii pamoja na faida zake zote. Hatua hii tuliyoifikia ni kubwa sana kwa ajili ya maendeleo ya Zanzibar. Ndugu wananchi, jitihada kubwa zimefanywa kwa kushirikiana na washirika wa maendeleo katika kuimarisha elimu. Idadi ya elimu za maandalizi imeongezeka na zimefikia skuli 270 mwaka jana, na skuli za msingi nazo kadhalika zimeongezeka kutoka 359 mwaka 2014 hadi skuli 270 mwaka 2015. Na kwa skuli za sekondari nazo zimeongezeka kutoka skuli 263 mwaka 2015 hadi skuli 210, hapana, kutoka skuli 210 mwaka 2014 hadi skuli 263 mwaka 2015. Serikali kwa kushirikiana na washirika wa maendeleo ina mpango wa kujenga skuli za msingi mpya 11 katika mwaka huu wa fedha. Kati ya skuli hizi skuli 9 zitakuwa za ghorofa. Maandalizi ya ujenzi wa skuli hizi yameshaanza, ambapo fedha za mradi huu zatokana na mfuko wa OPEC. Aidha, vituo vipya vya mafunzo ya amali vitajengwa kuanzia mwaka huu, kimoja huko Makunduchi mkoa wa Kusini Unguja, na cha pili kule Mtambwe mkoa wa Kusini Kaskazini Pemba, kwa mkopo wa Benki ya Maendeleo ya Afrika, ili kuwapa fursa vijana wetu kujifunza kazi za amali zikiwemo ufundi wa aina mbalimbali. Ndugu wananchi, elimu ya juu nayo inaendelea kutolewa vyuo vyetu vikuu vitatu vya Zanzibar, inaendelea kuimarishwa na kuongezwa idadi ya vituo hivyo, kuongezwa idadi ya vitivo pamoja na idara mbalimbali.
Idadi ya wanafunzi wa vyuo vikuu vitatu vya Zanzibar hivi sasa imefikia wanafunzi 5923 hadi kufikia mwezi wa Novemba mwaka jana. Aidha, kwa kushirikiana na serikali ya Ufalme ya Saudi Arabia, Serikali ya Mapinduzi Zanzibar ina mpango wa kujenga chuo kikuu kipya katika eneo la Dole. Idadi ya wanafunzi wanaopata mikopo nayo katika vyuo vya ndani ya nchi na nje ya nchi yetu sasa imefikia wanafunzi 3016, ambapo jumla ya shilingi za Tanzania bilioni 9.3 zilitengwa mwaka jana kukidhi mikopo hiyo. Hadi sasa wanafunzi 1016 wameanza kurejesha mikopo yao kati ya wanafunzi 3800 waliohitimu masomo yao. Ndugu wananchi, jitihada kubwa zimefanywa katika kuimarisha upatikanaji wa huduma za maji safi na salama kupitia miradi na programu mbalimbali za maji mijini na vijijini. Hali ya upatikanaji maji safi na salama imefikia wastani wa asilimia 87 mijini na asilimia 70 katika vijiji katika mwaka 2015. Lengo la serikali ni kuimarisha upatikanaji wa huduma hizi hadi ifikia asilimia 97 katika miji na ifikia asilimia 85 katika vijiji ifikapo mwaka 2020. Aidha, tunatarajia kulipatia ufumbuzi tatizo la maji safi na salama katika manispaa ya mji wa Zanzibar kufuatia kutiwa saini mkataba wa mradi wa maji safi ya hapa mjini tarehe 29 Disemba mwaka jana, ambao unagharimu dola za Kimarekani milioni 21, na mradi huu unatarajiwa kumalizika katika miezi 18 ijayo. Mradi huu kadhalika ni mkopo wa Benki ya Maendeleo ya Afrika. Ndugu wananchi, katika mwaka 2015 jitihada zetu za kuendeleza hospitali ya Mnazi Mmoja ili iwe ya rufaa zimefanikiwa sana. Tumeanzisha ujenzi mpya, na ujenzi mmoja wapo ni ujenzi wa jengo la utibabu wa watoto na wagonjwa pamoja na wagonjwa wa matatizo ya figo, ambao ujenzi huo unaendelea vizuri, na juzi tarehe 5 Januari tuliweka jiwe la msingi katika kuashiria ujenzi wa jengo hilo, pamoja na ujenzi wa jengo kilichokuwa cha kiwanda cha madawa cha zamani ambacho kinafanywa ukarabati mkubwa kwa ajili ya huduma za wajawazito na watoto wachanga. Majengo haya mawili yanagharimiwa na serikali ya Norway na Uholanzi na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Kazi ya kuzipandisha daraja hospitali za Cottage ya Makunduchi na Kivunge zinaendelea vizuri. Utoaji wa huduma katika hospitali ya Makunduchi na Kivunge sasa tayari umefikia hatua nzuri ya kiwango cha hospitali ya wilaya, na hospitali ya Micheweni na vitongoji nazo zinaendelea vizuri. Ndugu wananchi, katika mwaka wa fedha 2015 hospitali ya Abdalla Mzee Pemba imeanza kujengwa upya kwa msaada wa serikali ya Jamhuri ya Watu wa China. Utakapokamilika ujenzi wa hospitali hii, itakuwa ni ya kisasa kabisa, yenye uwezo wa kutoa huduma zote za utibabu na uchunguzi wa maradhi, na itakuwa na hadhi ya kuwa na hospitali ya rufaa ya mkoa itakayoweza kuwa na uwezo mara 2.5 zaidi kuliko hii iliyovunjwa hivi majuzi. Hospitali hii inatarajiwa kukamilika mwezi wa Septemba mwaka huu. Kwa lengo la kuimarisha upatikanaji wa dawa, serikali imeongeza bajeti yake ya dawa kutoka shilingi za Kitanzania bilioni 1 kwa mwaka 2013-14 hadi kufikia shilingi bilioni 4.3 kwa mwaka 2015-16. Gharama za kuchangia huduma zilizoanzishwa katika hospitali yetu miaka iliyopita, hasa katika uchunguzi wa maradhi kwa kutumia mbinu za X-ray, CT scan na ultrasound, uchangiaji huu sasa umeondolewa na hivi sasa huduma zatolewa bure bila malipo kwa wananchi wote. Nchi yetu imepiga hatua kubwa sana katika kupunguza vifo vya kina mama na watoto kutokana na kina mama wengi sasa kujifungulia katika hospitali, na huduma hizi zimeenea katika vijiji vyetu mbalimbali. Katika mwaka 2014 kiwango cha kina mama waliojifungulia katika hospitali zetu kimefikia asilimia 67.8 ikilinganishwa na asilimia 56.1 mwaka 2013.
Aidha, kutokana na jitihada za kuwasomesha madaktari, tumepata mafanikio ya kutia moyo katika kuimarisha utoaji wa huduma kwa uwiano wa daktari kwa wananchi anaowahudumia. Kwa sasa uwiano wa daktari na idadi ya watu wanaowahudumia ni daktari mmoja anahudumia watu 8,885 kutoka kiwango cha watu daktari mmoja watu 9,707 mwaka jana. Ndugu wananchi, serikali imefanya jitihada kubwa katika kuimarisha huduma za kinga na tiba. Katika kipindi cha mwaka 2015, serikali iliweka mkazo maalum katika kuyakinga na kuyadhibiti maradhi ya kuambukiza na sio ya kuambukiza ambayo yameendelea kuwa tatizo kubwa kwa watu wa Zanzibar. Vita dhidi ya maradhi ya malaria vimeendelezwa na kiwango cha malaria bado kipo chini ya 1%. Kazi ya usambazaji na ushajishaji wa matumizi sahihi ya vyandarua, ufikizaji wa dawa na kuua mbu majumbani, pamoja na uchunguzi na tiba kwa wagonjwa wa malaria nayo pia imeendelezwa. Katika kupambana na malaria, kati ya mwezi wa Julai mwaka 2014 hadi mwezi wa Machi 2015, jumla ya vyandarua 101,114,394 sawa na asilimia 51 ya makisio ya mwaka uliomalizika vimegawiwa kwa wananchi. Aidha, jumla ya nyumba 70,368 zilizokusudiwa kupigwa dawa, ambapo utekelezaji halisi wa nyumba ilikuwa ni nyumba 66,497 sawa na asilimia 94.5 ya makisio zilipigwa dawa. Kuhusu uchunguzi wa vimelea vya malaria, jumla ya watu 172,972 walichunguzwa, ambapo watu 1,648 sawa na asilimia 0.9 waligunduliwa kuwa na vimelea vya maradhi ya malaria. Ni dhahiri kama nilivyosema mwanzo kwamba kiwango cha malaria bado kipo chini ya 1%. Kuhusu tatizo la maradhi ya kipindupindu ambalo lilianza mwishoni mwa mwaka jana, zilifanyika jitihada kubwa katika kuyadhibiti maradhi haya. Jumla ya wagonjwa 843 waliripotiwa kupata kipindupindu Unguja na Pemba. Kwa bahati mbaya, wapo wachache miongoni mwao walifariki. Hali ya maradhi ya kipindupindu hivi sasa imedhibitiwa na kasi yake imepungua sana. Na upongeza uongozi wa Wizara ya Afya kwa kazi nzuri walioifanya. Naomba wananchi waendelee kuyazingatia maelezo ya wataalamu wa afya kuhusu maradhi haya thakili sana. Ndugu wananchi, katika sekta ya habari, jitihada zimeendelea kuchukuliwa katika kuimarisha shughuli za Shirika la Utangazaji la Zanzibar, yani ZBC, pamoja na gazeti Zanzibar Leo. Kupitia Shirika la Utangazaji la Zanzibar, serikali imetekeleza vyema wajibu wake wa kuelimisha jamii na kuipa habari na burudani. Matangazo ya redio na televisheni za ZBC yameendelea kurushwa hewani kwa saa 24. Chaneli zote mbili, ZBC TV na ZBC 2, zimeendelea kufanya kazi kwa ufanisi, hasa katika kutengeneza vipindi vya kienyeji katika nyanja mbalimbali. Matangazo ya redio ya ZBC yameimarishwa na kusikika katika masafa ya kati na masafa ya mbali na kurudisha tena ile channel ya Spice FM Radio. Kadhalika, shirika la magazeti ya serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar limeendelea kuimarisha huduma zake na kuwapasha habari matukio mbalimbali wananchi na kuwashajisha katika kushiriki masuala ya maendeleo kupitia gazeti la Zanzibar Leo linalotolewa kila siku. Aidha, kupitia gazeti la Zansport wananchi hupata habari mahususi za michezo na utamaduni kutoka ndani ya nchi yetu na nje ya nchi yetu. Gazeti la Zanzibar Leo linazidi kupanua wigo wake kwa kuuzwa Unguja na Pemba pamoja na mikoa mbalimbali ya Tanzania bara. Ndugu wananchi, jengo jipya la chuo cha uandishi wa habari limekamilishwa ujenzi wake ulioanza Juni mwaka jana katika eneo la Kilimani na linatarajiwa kutumika hivi karibuni. Kumalizika kwa ujenzi wa jengo hili inatoa fursa kwa wanafunzi wengi zaidi kujifunza taaluma hiyo. Serikali iliahidi kujenga studio ya kisasa ya muziki na filamu kwa ajili ya wasanii wa Zanzibar katika jengo lililokuwa la Sauti ya Tanzania Zanzibar lililopo Raha Leo. Ahadi hii tayari imetekelezwa baada ya jengo hili kukarabatiwa na vifaa vya studio vipya kununuliwa. Studio hii ilizinduliwa juzi tarehe 8 Januari Mwaka huu. Studio hiyo itatumiwa na wasanii mbalimbali kufanya kazi zao kwa ufanisi mkubwa. Vile vile tamasha la utamaduni wa Mzanzibari na tamasha la filamu za nchi za jahazi yameendelea kufanyika na yanaendelea kutoa mchango mkubwa katika kutoa ajira kwa vijana pamoja na kuchochea kukua kwa uchumi, kukua kwa sekta kuu ya uchumi na utalii hapa nchini. Kuhusu sekta ya michezo, serikali iliadhimisha kwa mafanikio makubwa siku ya mazoezi inayofanyika kila mwaka inapofika tarehe mosi Januari kwa lengo la kuhamasisha umuhimu wa kufanya mazoezi kwa madhumuni ya kuzitunza afya zetu. Ni jambo la kufurahisha kwamba mahudhurio ya mwaka huu ya wanamichezo kwa hakika yalitia fora. Aidha, mashindano ya riadha ya wilaya zote ya Zanzibar yalifanywa kwa juhudi kubwa ili kuimarisha michezo maskulini. Kadhalika, katika kuimarisha miundombinu ya michezo, kazi ya uwekaji wa mpira wa kukimbilia yani tata katika uwanja wa Gombani iliyoanza mwaka jana inatarajiwa kukamilika hivi karibuni. Vile vile ujenzi wa uwanja mpya wa Mao Zedong itaanza rasmi Februari mwaka huu na inatarajiwa kumalizika mwaka ujao. Ndugu wananchi, katika mwaka 2015 serikali imeendelea kuchukua hatua ya kuimarisha maslahi ya wafanyakazi kwa kadri hali ya ukuaji wa uchumi wetu ilivyoruhusu. Katika mwaka huo basi 2015 serikali ilifanya marekebisho ya mishahara kwa watumishi wenye uzoefu wa elimu ya kiwango cha stashahada ambao awali hawakufanyiwa marekebisho hayo, na utumishi wao umekuwa ni muhimu sana, na hasa wale waliozidi miaka 15. Zoezi la kuwapanga watumishi wote wa serikali kulingana na madaraja yao limekwishaanza hatua kwa hatua, na hatua za awali zimefikia katika kukusanya taarifa ili kazi hiyo ifanyike kwa uangalifu mkubwa ili tupate ufanisi mzuri. Serikali inaendelea kuchukua hatua ya kuwawezesha wananchi kiuchumi ili kuwajengea uwezo wa kujiajiri na kupambana na umaskini. Kupitia mfuko wa uwezeshaji wananchi kiuchumi, hadi kufikia mwezi wa Novemba mwaka 2015, jumla ya mikopo 286 yenye thamani ya Tanzania shilingi milioni 436.2 imetolewa. Mikopo hiyo imewanufaisha wananchi wapatao 8976. Kuanzia Januari hadi Novemba mwaka jana, jumla ya shilingi za Tanzania milioni 397.2 zilikusanywa ikiwa ni marejesho ya mikopo hiyo. Aidha, serikali ilisajili taasisi 4 za wakala binafsi za ajira na kuongeza idadi ya taasisi hizo sasa kufikia 8. Jumla vijana 240 wamepata ajira kupitia mawakala hao wa ajira. Ndugu wananchi, kwa lengo la kuwasaidia vijana kuondokana na tatizo la ajira, serikali kupitia mfuko wa uwezeshaji wananchi kiuchumi umeongeza fedha za zamana katika benki ya CRDB kutoka Tanzania shilingi milioni 100 hadi kufikia shilingi milioni 150 katika mwaka 2015. Kutokana na hatua hiyo, benki ya CRDB imeweza kutoa mikopo yenye thamani ya shilingi Tanzania milioni 975.3 kwa vijana 2952. Ndugu wananchi, miongoni mwa shabaha ya mapinduzi ya mwaka 1964 ilikuwa ni kuwapatia wazee waliokuwa hawana uwezo matunzo mazuri ya maisha yao kwa kuwapatia nyumba bora za kuishi na huduma nyingine. Hii ndiyo sababu iliyopelekea mara tu baada ya kufuzu mapinduzi, serikali ilijenga nyumba za wazee za hapa Sebleni, Selem kule Pemba na sehemu ya Limbani kule Wete, na kuwaweka wazee ambao wamepatiwa huduma hizi za malazi, matibabu na fedha za matumizi. Katika mwaka wa fedha katika mwaka 2015 serikali imelipa jumla ya milioni 14.3 kila mwezi kwa ajili ya kuwatunza wazee katika nyumba za serikali zilizopo Welezo, Sebleni na Makundeni kule Pemba. Kwa lengo la kuwapunguzia ukali wa maisha wazee wanaostaafu, serikali inaendelea matayarisho ya uanzishaji wa mfuko wa pensheni ya jamii, yani universal pension, kwa wazee waliofikia umri wa miaka 70 na kuendelea. Zoezi la usajili linaendelea ambapo tayari jumla ya wazee 22,443 waliostaafu serikalini Na waliokuwa hawakufanya kazi serikalini lakini wameshastaafu kufanya kazi zao wamebainika. Utaratibu wa kwanza kuwalipa wazee hao kupitia mpango huu mpya, kiasi cha shilingi za Kitanzania 20,000 kwa mwezi kitatolewa kwa kila mmoja kati ya wazee hao 22,443 waliostaafu kuanzia mwezi wa April mwaka huu. Wale waliostaafu serikalini wataendelea kupata pensheni zao za kisheria, lakini wataongezwa na hizi shilingi 20,000 za ziada. Ndugu wananchi, kuhusu watu wenye ulemavu, serikali imechukua hatua za kuhakikisha kwamba wanapata haki zao na kuwawekea mazingira mazuri yanayozingatia mahitaji yao pamoja na kushirikishwa katika masuala mbalimbali ya kijamii na kitaifa. Watoto wenye ulemavu wanapatiwa haki yao ya elimu katika skuli zetu kwenye mpango wa elimu wa jumuisho. Ujenzi wa majengo ya huduma unaendelea kufanywa kwa kuzingatia watu wenye ulemavu maalum. Kadhalika, jitihada zimefanywa na serikali katika kuwashirikisha kina mama katika masuala ya maendeleo pamoja na kulinda haki zao kwa kupiga vita vitendo vyote vya udhalilishaji wa wanawake na watoto, ambapo serikali ilianzisha kampeni maalum mwaka jana. Kampeni hii inaendelea vizuri, ingawa changamoto bado zipo. Wito wangu kwenu nyote ndugu wananchi ni kuwa sote tushirikiane katika kuifanikisha kampeni hii. Ndugu wananchi, pamoja na mafanikio yaliyopatikana katika sekta zote nilizozieleza katika kipindi cha mwaka mmoja uliopita, mwaka 2015, vile vile tulipata mafanikio makubwa katika taasisi za sheria na utawala bora. Ni katika kipindi hichi kwa mara ya kwanza sheria ya maadili ya viongozi imetungwa na sasa ipo tayari kutumika. Vile vile katika kipindi hiki serikali ilikabiliwa na changamoto kadhaa katika utekelezaji wa mipango yake. Baadhi ya changamoto hizo zimeanza kushughulikiwa na nyingine zinafanyiwa kazi. Ndugu wananchi, nyote mtakumbuka kwamba nchi yetu iliingia katika uchaguzi mkuu tarehe 25 Oktoba mwaka 2015, ambapo wananchi wa pande mbili za muungano walipata fursa ya kuwachagua viongozi wao. Uchaguzi wa viongozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ulisimamiwa na Tume ya Uchaguzi ya Taifa ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, umemalizika na sote tunafahamu kwamba Chama cha Mapinduzi kimepata ushindi mkubwa sana. Kwa mara nyingine tena nampongeza Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli kwa kuchaguliwa kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuchaguliwa kuwa makamu wa rais wake. Aidha, nawapongeza wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na madiwani waliochaguliwa kwa upande wa CCM. Kwa upande wa Zanzibar, kama sote tunavyofahamu, Tume ya Uchaguzi ilifuta uchaguzi wa Zanzibar tarehe 28 Oktoba mwaka jana baada ya kubainika kutokea kwa kasoro kadhaa kama zilivyoelezwa na Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar. Kadhalika, uamuzi huo wa tume ulitangazwa katika gazeti rasmi la serikali tarehe 6 Novemba mwaka 2015 kwamba Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar imeyafuta matokeo yote ya uchaguzi mkuu wa Zanzibar wa tarehe 25 Oktoba mwaka 2015 na kwamba uamuzi wa tume wa tarehe nyingine ya kurudia uchaguzi mkuu wa Zanzibar utatangazwa baadaye. Kwa mujibu wa katiba ya Zanzibar, ya mwaka 1984 na sheria ya uchaguzi namba 11 ya mwaka 1984, Tume ya Uchaguzi wa Zanzibar ndiyo yenye jukumu la kusimamia na kuendesha uchaguzi wa rais, wajumbe baraza la wawakilishi na madiwani. Kwa hivyo, naomba wananchi waendelee kuishi kwa amani na waendelee kupendana huku tukusubiri Tume ya Uchaguzi wa Zanzibar itangaze tarehe nyingine ya kurudia uchaguzi wa Zanzibar. Kwa hivyo uchaguzi kwa mujibu wa katiba na sheria ya Zanzibar, uchaguzi utarudiwa.
Aidha, katika suala zima la hali ya kisiasa ya Zanzibar iliyojitokeza baada ya kufuta uchaguzi mkuu, viongozi wenu tulishauriana tukutane ili tufanye mazungumzo ya kutafuta suluhu kwa njia ya amani ili nchi yetu endelee kuwa na amani, umoja na mshikamano. Hatimaye tulikubaliana tuanze mazungumzo hayo. Mazungumzo haya yanatuhusisha viongozi 6 tuliopo madarakani na waliostaafu, na mimi nikiwa mwenyekiti wa mazungumzo hayo. Mazungumzo hayo yanaendelea bado. Taarifa pamoja mazungumzo hayo itatolewa na wajumbe tuliofanya mazungumzo mara tu baada ya mazungumzo hayo kukamilika. Katika kipindi hichi, kama nilivyosema hapo mwanzo, bado naomba wananchi waendelee kuwa wavumilivu na wastamilivu ili muendelee na shughuli zenu za maisha na kila siku kwa amani, na tume itatimiza wajibu wake. Ndugu wananchi, kudumishwa kwa mapinduzi ya Zanzibar ambayo leo yametimiza miaka 52 lazima tuende sambamba na kudumishwa kwa kuendeleza muungano wa Tanzania ambao nao tarehe 26 Aprili mwaka huu utatimiza miaka 52 tangu kuasisiwa kwake. Muungano wa Tanzania ni kielelezo muhimu cha umoja wa Tanzania na udugu wa damu uliopo tangu kale na dahari kwa wananchi wa pande mbili za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katika kipindi chote hicho cha kuasisiwa kwake tarehe 26 Aprili mwaka 64, wananchi wameendelea kunufaika kiuchumi, kisiasa na kijamii, pamoja na kujitokeza changamoto ambazo zimekuwa zikifanywa kazi kwa ufanisi mkubwa na kamati ya pamoja katika ofisi ya makamu wa pili wa rais, ofisi ya makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika awamu ya 4. Napenda nimhakikishie Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Watanzania wote kwa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar ya awamu ya 7 itaendelea kwa muumini wa dhati wa muungano wetu na kuendelea kuyatekeleza kwa vitendo malengo yale yale ya waasisi wetu marehemu Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na marehemu mzee wetu Sheikh Abeid Amani Karume. Ndugu wananchi, mafanikio tuliyopata yanatokana kuwepo kwa hali ya amani na utulivu nchini. Natumia fursa hii kusisitiza kauli yangu niliyoitoa tarehe 26 Juni mwaka jana katika hotuba yangu ya kulivunja Baraza la 8 la Wawakilishi kwamba ni jukumu la viongozi wote wa serikali, wanasiasa, viongozi wa madhehebu za dini, viongozi wengine katika jamii na wananchi wote kutekeleza wajibu wetu na kuhakikisha kwamba tunadumisha amani na utulivu na kufuata sheria. Sote tuna wajibu mkubwa wa kuitii katiba ya Zanzibar na sheria zake na kutambua kuwa ni msingi muhimu wa kulinda na kuendeleza amani na utulivu tulionao. Katika kipindi chote cha uongozi wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar awamu ya 7, nimeridhishwa sana na kazi nzuri iliyofanywa na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na idara maalum ya Serikali ya Mapinduzi Zanzibar katika kusimamia amani na usalama wa nchi yetu. Napenda niwahakikishie wananchi wote kwamba serikali zetu mbili, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, zitaendelea kuchukua hatua madhubuti katika kuhakikisha kwamba amani, utulivu na usalama vinaendelea kudumishwa nchini. Nchi yetu inaongozwa kwa katiba na sheria, na hivyo hakuna mtu au taasisi yoyote iliyo juu ya katiba na sheria. Kwa mnasaba huu, suala la kutii sheria na katiba ya nchi yetu halina mbadala wala halina mjadala. Ndugu wananchi, kwa niaba yenu natoa shukrani kwa nchi rafiki, mashirika ya kimataifa na washirika wetu wote wa maendeleo kwa kushirikiana nasi katika utekelezaji wa mipango yetu ya maendeleo. Napenda nikiri kwa mafanikio tuliyoyapata yametokana na jitihada zetu za pamoja katika utekelezaji wa mipango yetu ya maendeleo kwa kukuza uchumi na kuimarisha ustawi wa jamii. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inathamini ushirikiano wetu na itauendeleza kwa lengo la kupiga hatua zaidi za maendeleo. Natoa shukrani zangu tena kwa viongozi wote waliohudhuria katika sherehe hizi wakiongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Natoa shukrani maalum kwa wasaidizi wangu, Makamu wa Kwanza Rais Balozi Seif Ali Iddi, makamu wa kwanza wa Rais Maalim Seif Sharrif Hamad na makamu wa pili wa Rais Balozi Seif Ali Iddi kwa kunisaidia katika kuongoza kwa mafanikio makubwa nchi yetu. Aidha, nawashukuru mawaziri wote, makatibu wakuu, wakurugenzi na viongozi mbalimbali wa serikali na wafanyakazi wote kwa jitihada zao katika kuwatumikia wananchi. Ndugu wananchi, nakamilisha hotuba yangu kwa kutoa shukrani na kuipongeza Halmashauri ya Maadhimisho ya Kitaifa inayoongozwa na Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais Balozi Seif Ali Iddi kwa kazi nzuri walioifanya na kufanikisha maadhimisho haya mwaka huu. Na vipongeza kwa dhati vikosi vyote vya ulinzi kwa gwaride zuri sana lililofanya na kwa ukakamavu mkubwa. Na washukuru washiriki wote wa maandamano, vikundi vya sanaa na burudani ambavyo vilitumbuiza hapa na kuongeza hamasa katika siku hii ya kilele. Vijana wetu nyote na kupeni pongeza, niseme hongereni sana. Kadhalika natoa shukrani zangu kwa waandishi wa habari na wamiliki wa vyombo vya habari kwa kuitangaza sherehe zetu hizi kwa ufanisi mkubwa tangu zilipoanza tarehe 3 mwezi huu hadi hivi leo. Natoa shukrani zangu maalum kwa wananchi wote kwa kushiriki kwa wingi katika matukio mbalimbali tangu tulipoanza sherehe hizi za maadhimisho ya miaka 52 ya Mapinduzi na leo katika siku hii ya kilele. Aidha, nakushukuruni kwa kuonesha umoja na mshikamano na kusherehekea sherehe hizi kwa amani, hamasa kubwa na kwa uzalendo mkubwa sana. Hiki ni kigezo muhimu kwamba wananchi wa Zanzibar na Tanzania kwa ujumla tunayaenzi na tunadumisha mapinduzi kama ni msingi muhimu wa uhuru wetu na maendeleo ya nchi yetu. Tuendelee kusimamia amani na umoja wetu pamoja na mshikamano ambazo ni nguzo muhimu kwa maendeleo yetu. Tumuombe Mwenyezi Mungu atupe nguvu za kuitekeleza mipango yetu ya maendeleo kwa ufanisi zaidi. Na kutakeni nyote kheri na baraka za mwaka mpya, mwaka 2016. Mapinduzi! Mungu ibariki Zanzibar. Mungu ibariki Tanzania. Mungu ibariki Afrika. Asanteni sana kwa kunisikiliza.